Asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na walimwengu. Hii ni kauli ya wazalendo wote duniani, haswa haswa wenye lugha yao adhimu, wenye Kiswahili chao kitakatifu. Tunazungumza hapo ni nchi zote za Afrika Mashariki pamoja na Tanzania. Jana katika Eid al-Fitr, Mama Samia akiwa mgeni rasmi, akiwa alikwa na mwenyewe kabisa Dr. Zubeir bin Ali Zubeir, Mufti na Shehe Mkuu wa Tanzania. Kulikuwa na masuala mengi sana, lakini miongoni mwa masuala makubwa sana Mheshimiwa Rais alikuwa amezungumza baada ya kupata tu uraisi, Mheshimiwa Dr. Shehe Mkuu wa Tanzania Zubeir bin Harihi Zubeir, aliyekwenda nyumbani kwake na kumwombea dua takatifu sana, ama dua kubwa, Warabu wanasema dua mujarrab. Lakini miongoni mwa hayo Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alizungumza kwamba aliletewa madokumenti mengi sana yakizungumza kuhusiana changamoto mbalimbali za ardhi, lakini mheshimiwa aliyachukua na kuyafanyia kazi hadi leo matunda mazuri yanaonekana. Lakini mheshimiwa alidokeza katika masuala ya malezi, yani tunamaanisha maadili ya mtoto. Inajulikana sasa hivi dunia ipo katika majanga kubwa sana na kupambana na usagaji, ushoga na masuala mengine. Lakini Mheshimiwa Rais alizungumza kwamba mlinzi mkuu kabisa wa kumtengeneza mtoto ili awe katika maadili mema ni mzazi. Inamaanisha siku hizi dunia sasa hivi wamewachia watoto asilimia 90 wanalelewa na mahouse girl wa nyumbani na watu ambao wafanyakazi wa nyumbani tofauti tofauti. Hivyo hiyo inaweza kuchangia ikawa asbabu ama sababu mbalimbali ya kuweza kumtengeneza mtoto wako akawa na tabia mbaya. Wanasema kwamba miongoni mwa njia ya kuweza kumtengeneza mtoto akawa na tabia mzuri, tuna kitu kinachoitwa score, kuna mass media na masuala ya religion teaching. Katika masuala ya religion teaching, Mheshimiwa Rais alizungumza kwamba watu sasa hivi wanalalamika watoto hawapati nafasi ya kuweza kwenda madrasa, lakini alisema binadamu anakwenda katika kulingana na mfumo wake wa maisha. Unapoona changamoto hapa, unashauriwa sio kukimbia changamoto, lakini ni kupambana na uweze kuiweza kuiondoa ile changamoto. Hapo Mheshimiwa Rais alikazia kwa kusema kwamba tujitahidi wazazi kuwatengeneza watoto wetu wakakaa katika mfumo mzuri, lakini usipowalea vizuri, mwisho wa siku unashangaa mtoto wako amekuja kuwa shoga na masuala mengine. Lakini Ikwiriri Center iliweza kutafuta chanzo kikubwa ama mambo mengi zaidi yanaweza kumfanya mtoto akawa shoga. Sasa hivi ama hapa nyuma kulikuwa na tabia mtu unawezekana ukapata mgeni ama ndugu yako ama jirani akaja, mfano unaweza kukuta na miaka 10, 15, ukapewa ukampa na mtoto wako na miaka 5, 6, 7 kalala nayo, ukasema ah, bwana huyu ni mtoto wa kiume mwenzake, lakini mwisho wa siku akawa ndo sosi ama chanzo cha kumfanyia mtoto wako akawa shoga. Hivyo ni kusii mpenzi mtazamaji wa Ikwiriri Center uweze kuchunga hizi tabia za mtoto wako, lakini kumwangalia maendeleo yake ili uweze kujua ni jinsi gani anakaa katika maadili mzuri. Lakini nikushauri kama mtazamaji wetu uweze kuangalia mtoto wako anawezaje kupata maadili mazuri, tamaduni za kwako, tamaduni za dini yako inamlenga mtoto wako akae katika masuala gani, ili mradi aweze kuishi salama salmini. Hivyo hivyo Mheshimiwa Rais aliipongeza sana jukumu mambo mbalimbali yanayofanywa na waumini wa dini katika kutunza ulinzi na usalama, lakini amani ya nchi yetu, pamoja na kuiombea usiku na mchana. Usikose subscribe, kule kushare pamoja na comment Ikwiriri Center, na mimi presenter wako GLG katika vipindi mbalimbali vya michezo, burudani, siasa pamoja na habari motomoto. Ni kuachia hapo kwa leo.